Naambiwa walivyotoka Botswana, walipofika stendi, huyu kapanda kimbinyiko, huyu kapanda kimbinyiko, kila mmoja akatimukia kwao. Wamerudi hapa watoto yatima, ndio wamemchukua yule nani Selemani we Matola. Sasa huyu Matola na mimi mwenyewe kwanza ningempa hata ushauri.
Shimo la choo, shimo la choo.
Matola ningempa ushauri, maana Matola yule makocha akiondokaga yeye ndo anaenda kuchukua mikoba pale. Sasa sio kuchukua mikoba, yule wamemgeuza kopo la chooni.
Kopo
Si unajua kopo la chooni inatafuta wakati wa shida tu. Wakati wa raha alitafutwi, lakini inatafuta wakati wa shida. Kwa Matola mwenyewe abadilike. Kwa nini anatafuta wakati wa shida tu? Sasa Matola namuomba abadilike.
na mwenzie Mgunda
Na Mgunda na mwenyewe yupo kama kopo la chooni, anatafuta wakati wa shida tu. Kwa hiyo sasa tunawaacha wale watoto yatima. Kesho wanakuja kucheza bila kocha hapa. Wao wanakuja kucheza. Ndio maana hata kwenye mechi ya ligi walivyotupigia kelele walivyokutana na Fountain Gate. Wewe timu anacheza nao ina wachezaji ngapi? Wachezaji 8.
10.
Ya 8 na mmoja alivyochoka alivyotoka baki 7. Yaani ningekuamini ningempiga hata 10 yule. Kwa hiyo siku ile kwanza alikutana wote watoto yatima. Fountain Gate mtoto yatima, mtoto Mudi mtoto yatima. Kwa hiyo kesho yenyewe hapa yule nani anatumia advance hiyo hiyo. Na mimi kesho ile mechi kama ndo ngaruhusu mashabiki waje. Kesho ndugu zangu ningekuja kuwaunga mkono. Ila kwa sababu wamezuia.
Au utakaa nje hapo.
Sasa mimi nitakaa kwenye ubanda na kunja 4 hivi. Alafu soda yangu ndefu nashuhudia sasa dakika 90 pia pia. Utasikia mtoto wa Mudi kabaki hapa hapa kambi za Mwenge Yanga wale kimataifa. Wewe subiri. Hii ni shwari hii. So walikuwa wanatupigia kombe la shirikisho. Sasa huku karibu kiumeni. Angalau ukitaka kujua mimi bado natisha. Nimempa mtu bajaji kule. Leo nimekuja kumpa bodaboda usafiri aina mbili. Duniani hapa wewe nunua usafiri aina mbili. Achana na gari.
Miguu mitatu na miguu miwili.
Na zote pikipiki, sema hii ina matairi matatu, hii ina matairi mawili. Kwa hiyo unaona nimeshampa usafiri aina mbili hapo. Sasa shughuli ipo kesho. Kesho mtoto wa Mudi kesho utasikia bye bye kwenye mechi za kimataifa. Eh bana hiyo. Kwenye mechi ya kimataifa wewe subiri utakuja kuniambia wakati tunakwenda kushiriki sasa.
Ndio.
Kuna mmoja ataenda kupanda vimbinyiko Mbezi, kuna mmoja ataenda kupanda ndege uwanja ndege.
Ndio.
Mimi nitakuwa naelekea kupanda ndege uwanja ndege, mtoto wa Mudi kwenye vimbinyiko Mbezi kule atakuwa naelekea Dodoma, Mtwara, Songea huko, Mbeya huko kwa kina Makaleli, Idifu, Dodoma huko.
Mbeya huko.
Lakini kwenye mechi kama karibu kiumeni, kashinda kigoli kimoja cha kupepea kama mstimu wa umeme kule.
Ndio, ndio.
Mimi nimeanza na kibajaji, yeye kigoli kimoja kama mstimu wa umeme. Sasa wakijia kuchukua na hiyo alivyokuwa wanakuja kucheza kama yatima. Kesho mtoto wa Mudi bye bye. Yule Matola yule naomba muweke mpaka Krismasi.
Mapema tu, mapema tu.
Atulinaye Krismasi. Na akimleta kocha mwingine atulinaye Krismasi. Piga mara 7 mfululizo. Wewe unafikiri jezo uloitoa hii hapa imeandikwa nia? Wewe unajua maana ya nia? Tuna nia kumkanda mara 10 mfululizo. Wewe subiri.
Ndio.
Ile jezi unaona imeandika nia hapo. Wewe unajua maana ya nia? Yaani tuna nia msimu huu ya kumkanda.
Utopolo kuona maana ndio hii nia
Ewa! Unaona wewe unajua maana ya nia? Unajua maana ya nia? Maana ya nia tuna nia ya kumkanda mara 10 mfululizo. Tumemkanda mara 6 kama ni form 1, tumefika form 6 sasa hivi tupo chuo. Kwa hiyo sasa hii nia tutakuja kumkanda mara 7, tunamkanda mara 8, mara 9, mara 10. Yaani mpaka maji aite mma safari hii. Nchi tulishawaambia tuwezi kuishi nchi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu, haiwezekani. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Wewe subiri kesho. Maana nia hii kwamba tunaingia robo finali, kwanza tunaingia makundi, tunaingia robo finali, tunaingia nusu finali, tunaingia finali, kombe la Golden Leaf linabaki hapa.
kwa sababu ya nia.
So kwa sababu ya nia. Wewe unafikiri wewe maana mimi hatuna jezi na wakokolo kibao, mara Mbaruti, mara sijui Beti, mara sijui Dida, mara sijui Prince huko anatangaza bia amekuwa Mabamedi, mara sijui Mo Foundation. Why? Jezi mabango. Mtoto ukienda kumuinjika nao anakufa anafariki.
Ya Sinza.
Akatuachane.
Mabango ya Sinza.
Wale watoto yatima chaneni na wewe ona mabango, cheki mabango, cheki.
Hiyo
Angalia Dida, je nane ya Mbaruti, Ite.
Na huu ndio ubingwa wao wa msimu huu. Kiskani ndio ubingwa huu.
Nini skani wapi? Wewe twende kwenye mashine zile pale tuone kama itaskani.
Msimu uliopita ilikuwa ubaya ubwela ubingwa wao. Mpira.
Twende kwenye mashine.
Hii ndio jezi
Ngoja ngoja.
Hapa
ndio jezi
Wewe ngoja ngoja
ukiangalia
mpya, ndio ya msanii.
ngoja ngoja.
utopolo.
Hii bwana tu.
Wewe ngoja, ona.
Hiyo makanisani. Hiyo makanisani ndio bwana, ndio hii hapa.
Wenzetu wamekuwa ngoja. Wenzetu wamekuwa mabamedi wanatangaza bia.
Unaona hii tutamini miaka 3 bilioni 5.
Ngoja. Wenzetu wanatangaza bia wamekuwa mabamedi. Wamekuwa mabamedi sasa.
Miaka 3 bilioni 5.
Msimu jana ubingwa wao ulikuwa ni ubaya ubwela.
Miaka 3 bilioni 5.
Msimu huu ubingwa wao ni Kuskani, ndio ubingwa
Wasikia?
Kuskani.
wao wa msimu huu.
Miaka 5, miaka 3 bilioni 5.
Twende kwenye mashine pale kama itaskani. Wewe umekuwa mhudumu.
Hii hapa
Msimu jana ubaya ubwela.
Wewe umekuwa mhudumu.
miaka 3 bilioni 5. Wape gani? Huu ndo mzalimu na
Nilichokielewa hapa ndio maana akina Mpanzu wanaingia wamelewa uwanjani, kumbe wanatoka wameonja prisoner. Yaani ndio ninachokielewa. Ndio maana ukiangalia akina Mpanzu tofauti na wachezaji wengine, yaani wanaingia wamelewa kwa sababu wameingia ubia na bia.
Ndio.
Wameingia ubia na bia. Kwa hiyo lazima waonje ndio waingie uwanjani. Kwa hiyo kwa staili hii hapa, yaani ubingwa wao ni kuskani.
Ewa.
Wanashindwa Serengeti wanashindwa.
Sasa hapa yeye ni mdhamini, mtuhudumie basi.